Mtanange umekamilika baada ya timu ya IAA Sports Club kukutana na Arido FC katika uwanja wa IAA Sports Club na matokeo ni 2-0. IAA Sports Club imeendeleza ubabe wake wa kushinda katika uwanja wa nyumbani. Nitaenda kukutana na makocha wa pande zote mbili pamoja na team captain wakaniambie mchezo ulikuwaje, lakini mpaka wanapata matokeo hayo ilikuwa vipi mpaka tunaona kitu kama hicho. Jina langu ni Ombeni Kifumu na hii ni IAA TV.
Mchezo ulikuwa mzuri, Arido si timu ya kubeza, timu inaonyesha ushindani, kuja kushindana na wamepambana kiasi chao. Ni timu nzuri kwa kweli, mchezo ulikuwa mzuri vile vile.
Tunaona unaendelea kushinda kila game. Ni game ya tatu mfululizo baada ya kushinda game ya kwanza 3-0, lakini game ya pili goli 7. Leo unashinda goli 2 uwanja wa nyumbani. Hii taswira inaonyesha kitu gani hasa katika muendelezo wa game zenu ambazo ziko mbele yenu?
Ni malengo ambayo tumejiwekea kwamba lengo letu kutoa timu wilayani kupeleka timu mkoani. So kwamba kila mchezo ambao kutana nao lazima utaji matokeo uweze kushinda ili uweze kusogea pale juu kwenye malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu sisi hapa vile vile.
Wachezaji wako wamepata confidence ya tofauti sana baada ya kushinda back to back, kila game wanaweza kushinda. Lakini kama mwalimu, game zinazokuja umejipanga vipi kuhakikisha kwamba ile confidence ya kupitiliza haipo, lakini pia unaendelea kuwapa zile tips ambazo zitawasaidia kuendelea kushinda katika game zinazokuja?
Huu ni mpira, ndio unapokuwa mzuri unajua pia kuna mabaya ambayo yapo. Kwa hiyo tunabidi kufanya kazi ile mabaya ambayo tuko nayo na kuongeza kile kitu ambacho cha uzuri wetu ambao tuko nayo. So kwamba nachoahidi kwamba atafanya vizuri kwa sababu tuna malengo ambayo tumejiwekea, na vile vile nashukuru sana viongozi wa chuo kwa ujumla, bodi ya chuo, benchi ambao meneja, tunajitoa kwa kweli, tunajitoa kwa kiasi wao, wanapambana kusaidia vijana, maana mpira ni ajira, mpira kuna changamoto nyingi, kwa hiyo kila wanajitoa kweli kweli. Na napongeza sana viongozi sababu bila wao na maana sisi hapa hatuwezi kusogea pale juu. Kwa hiyo wasikate tamaa, sisi ni vijana wao, wao ni watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia, kwa support vijana ili malengo yao yatimie, maana elimu na michezo ni ajira kwetu sisi hapa.
Game inayokuja tuko na nani kocha?
Ratiba bado haijatoka, ratiba rasmi ambayo mechi ya mzunguko wa pili. Tunapotoka sasa hivi tunaelekea mzunguko wa pili wa ligi ya wilaya ya Arusha mjini. Kwa hiyo mimi nasema yote tu aje.
Tumepoteza game, lakini yote na yote niseme ni bado ni uchanga wa vijana wangu. Vijana wangu bado wanaonekana ni wachanga, ndio wanajifunza na ndio mwaka wa kwanza sikushiriki ligi ya wilaya.
Umejipanga vipi kama kocha wa Arido kuhakikisha kwamba game nyingine zinazokuja mbele unashinda ili kuweza kupata nafasi ya kuendelea kusogea nafasi za mbele?
Ya, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kurekebisha yale ambayo ni mapungufu na yale ambayo ni bora tutazidi kuyaboresha zaidi. Natumai mechi zinazofuata tutapata matokeo mazuri.
Game ilikuwa ngumu ukizingatia wapinzani na wenyewe walikuwa wako tough kidogo, lakini maelekezo ya mwalimu na mazoezi pia tuliofanya marekebisho yametusaidia tukaweza kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Kocha huwa anawaambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia mkiwa kwenye mazoezi, kwa sababu unaona performance yenu ni nzuri katika game zote ambazo mmekuwa mkicheza? Ni nini hasa ambacho kocha huwa anawaelekeza zaidi?
Cha kwanza ni tunafanyia kazi katika ubora wetu. Kwa hiyo hata tunavotoka katika mapumziko au mpira ukisimama anatukumbushia katika ubora wetu. Lakini cha pili huwa tunaishi katika malengo, kwamba tuna malengo tunatakiwa tuyafikie. Kwa hiyo tunavokumbuka kama kuna malengo tunatakiwa tuyafikie, inabidi tupush zaidi ili kuweza kufanikisha tulilojiwekea. Ndio.
Game zinazokuja mmejipanga vipi, lakini pia kama mchezaji wa IAA Sports Club kwa niaba ya wenzako mnawaambia nini mashabiki zenu?
Game zinazokuja tumejipanga vizuri. Kama tunavyojua mzunguko wa pili ndio unakuja, kwa hiyo tunatumia nafasi ambayo tuko nayo kufanya marekebisho katika sehemu ambazo tumefanya makosa na penye ubora tunaongeza zaidi ili kusudi tuwe wakali zaidi. Ndio.
Mimi nikutakia kila laheri na hongereni sana kwa ushindi.
Asante sana. Nitumie nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu wasiache kuja kutusapoti, kwa maana wao wana nafasi kubwa sana kwenye kutusapoti sisi kufikia malengo yetu.
Mchezo ni mzuri na ningependa kuwapongeza wapinzani wenzangu, wamefuata maelekezo ya walimu wao na wameweza kutufunga pia. Naamini sisi kama Arido mechi ijayo na walimu wetu wameona makosa yalipotokea, na inshallah mechi ijayo tunaweza kushinda na tukachukua point 3.
Kwa wale mashabiki wa Arido FC ambao walikuwa wamekata tamaa baada ya nyinyi kupoteza katika uwanja wa ugenini hapa katika uwanja wa IAA Sports Club, unawaambia nini kama team captain, lakini pia na mtu ambaye unawakilisha wenzako katika benchi la ufundi la timu ya Arido FC?
Mimi ningependa kuambia waendelee kuwa na imani, tutafanya vizuri, maana ndo yani ligi ndo sisi ndo muhula wetu wa kwanza kushiriki ligi ya wilaya, tutaendelea kufanya vizuri inshallah.
Mashindano ya ligi daraja la nne kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 bado umepamba moto na mchaka mchaka ni mkubwa kweli kweli, lakini tumeweza kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili, kocha wa timu ya IAA Sports Club pamoja na kocha wa Arido FC pamoja na wale matimu captain wa pande zote mbili. Wameweza kuzungumza namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini pia ni kivipi ambavyo IAA waliweza kushinda, lakini Arido waliweza kupoteza. Bado tutaendelea kukuletea update zote kuhusiana na ligi hii ambayo ndo kwanza imepamba moto, lakini kikubwa ni kwamba usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube, lakini pia kule TikTok pamoja na Facebook tunatumia IAA Media TZ. Mimi ni Ombeni Kifumu, nyuma ya kamera alikuwa Ana Shayo. Asante mpaka wakati mwingine.